Asubuhi leo nilipooga nilishajichungulia. Yaani asubuhi nilipooga leo nilishajichungulia na uhakika sihitaji kujichunguza kwamba ni mwanamke au ni mwanaume, si ndio? Sasa walioua ni polisi, wanajulikana, wamepiga risasi, au sio? Wanachochunguza ni nini? Kuna raia Tanzania wanamiliki bunduki pamoja na risasi. Kuna sheria inaruhusu watu wamiliki risasi na bunduki kiolela. Maanake wao wanapaswa kuwajibika. Lakini mnafahamu polisi walikuwa wanahangaika wakilinda ushindi wa Mama Samia. Rais akatangazwa kwa nguvu. Sasa ye mwenyewe anaunda tena tume ya kuchunguza walikuwa ya nini kimetokea, wakati anafahamu ye mwenyewe anahusika na alishasema jeshi liwe tayari kwa tarehe 29. Si mnafahamu hilo? Kwa sisi tunawaambia hata waongeze muda wa kujichunguza kwamba ni wa kike au wa kiume haisaidii.
Ni wazi kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wamerudi kazini rasmi kabisa, hii ni mara tu baada ya ofisi zao kuweza kufunguliwa rasmi. Sasa yapata takriban kama siku tatu nne hivi toka ofisi ya makao makuu kule Dar es Salaam kuweza kufunguliwa, na tuliona kabisa usafi ukifanyika ishara kuonyesha kwamba tayari CHADEMA wamerudi kazini. Sasa hizi ni baadhi ya hotuba ambazo tumeanza kukutana nazo, na huyu hapa ambaye umetoka kumsikiliza ni anajulikana kama wakili Welewele ambaye ni mwenyekiti wa CHADEMA katika jimbo la Karatu. Hapa anahutubia sehemu ya wananchi ambao wamekuja nadhani kwamba katika ufunguzi wa ofisi hii hapa maeneo ya Karatu, ambapo hapa alikuwa anazungumza mambo kuhusiana na kilichofanyika Oktoba 29, na hapa bana ameamua kuilipua serikali na kumlipua Rais Samia pamoja na jeshi lake ambao anahisi kwamba ndio wahusika wakuu wa vifo ambavyo vilishuhudiwa tarehe 29 Oktoba mwaka jana wakati wa uchaguzi. Sasa sema kwamba haoni haja ya kuwepo na swala la uchunguzi, maana walioua ndio hao ambao wamepewa jukumu la kuchunguza mauaji. Sasa nasema kwamba hakuna namna ambavyo polisi wanaweza kujichunguza kutokana na kwamba wao ndio walisababisha mauaji, lakini kikubwa ambacho walikuwa wanakifanya ni kulinda ushindi wa Rais Samia Suluhu Hassan. Sasa ni baadhi ya kauli ambazo kama zimeibua mjadala kidogo, inaonyesha kabisa kwamba yaliyotokea tarehe 29 Oktoba bado hayajakauka kwenye midomo ya Watanzania, hususan wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na ndio kitu ambacho pia upande wa pili tulimsikia naibu mwenyekiti wa CHADEMA John Heche pia akiendelea kusisitiza kwamba hamna haja ya kuwepo na maridhiano mpaka uwajibikaji uwepo, ijulikane kabisa kwamba aliyesababisha mauaji na vifo ambavyo vilishuhudiwa ni nani, alafu aweze kuwajibishwa kisheria kabla mazungumzo yawepo. Na sasa hizi kauli kama zinazidi kutiliwa nguvu vile. Nipe maoni yako pale chini kwenye uwanja wa comment.